Ndugu maproducers, wafuatiliaji wa kipindi cha masomo ya muziki online. Kwanza ni kushukuru sana katika siku ya leo kwa kufuatilia channel yangu. Nasema ni asante, lakini pia ninaomba kwamba kama hauja subscribe basi ni ombi langu kwamba subscribe, like, comment, ili uwe mtu wa kwanza ambaye utaweza kupata vipindi vyetu kwa haraka. Ni ombi langu tu kwamba pia share kwa watu hii kazi ili kusudi basi hii channel iweze kujulikana zaidi. Okay. Bila kuchukua wakati basi ninaomba tuanze tutorial yetu ya siku ya leo. Kuna biti nimeitengeneza ambapo bado iko hali ya frame, ni biti ambayo ni frame, lakini nimetengeneza kwa ufupi sana frame ili kusudi tuweze kuongeza vitu vingine tukiwa wote. Kwa hiyo naomba tuisikilize kwanza, alafu nitakufunza namna ama mbinu ambayo ni rahisi kufanya balancing, alafu pia tutaongeza baadhi ya vitu kwenye project yetu ya leo. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho kwanza nionyeshe silaha ambazo nimezitumia. Silaha ya kwanza ambayo nimeitumia, nimetumia FL key ambayo ilikuwa ina sound hivi. Na baada ya kuwa nimefanya hivi nilihakikisha kwa sababu sikutumia keyboard, nilihakikisha kwenye keyboard yangu hapa nimeweza kuseti hizi nanili kama unavyoziona hizi velocity. Sikutaka velocity ilingane yote, kwa hiyo nilikuwa na select moja naishusha namna hii, sorry, naishusha namna hii ama naiongeza namna hii, nabonyeza alt afu na tairi iliyoko kwenye kasa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nimechapa, nimefanya copy paste kwenye FL key nikaiweka kwenye Hypersonic. Hypersonic nilichagua pad. So ukiziunganisha zote utasikia kuna ladha fulani inaongezeka namna hii. Tusikilize. Nafikiri tumesikia. Na kitu kingine ambacho nimeweza kuweka, nimeweza kuweka haka kajamaa haka, hebu kasikilize, kanapatikana kwenye Gravity, ambapo nimekuja kwenye read, ambapo read smooth, alafu nimekuja nimechagua hii namba 2, okay. Kwa hiyo ika sound hivi. Nafikiri hiyo ilikuwa ni intro namba 1. Alafu baadaye nikaweka kaka jamaa, hebu tukasikilize. Nafikiri tumesikia. Haya, hebu tuingie sehemu ya pili. Sehemu ya pili, kitu ambacho nimekifanya, nimeweza kuweka kiki na snare. Sikiza. Kiki yangu imeondoka miondoko fulani hivi ya hip hop za kitambo, lakini ina sound hivi. Alafu kisikiza kwa mbali kuna kakitu kanapiga ta. Ako ni kakinanda tu nimeamua kukaform. Nikalikuwa ka Lavit, alafu nikaja kwenye beli hapa, nikaja kwenye digital beli, alafu nikachukua nikaweka. Kwa utasikia kanagonga kenyewe ta. Hebu sikiliza. Kwa hapo nikasinea tu nimekaongeza kasinea ka kijanja, alafu ina sound hivi. Alafu nikaongeza na besi ambayo imepatikana kwenye Purity. Nimekuja kwenye besi, alafu nimekuja kwenye hii namba 2, okay? Alafu na sound hivi hivi.
Sikiliza. Okay, nikaja nikaweka drums ya kuruhusu. Hii inapatikana kwenye Superquita ama Supercutter. Unakuja hapo na select, unachagua kwenye preset, unachagua namba 1. So napata test kama hii. Sikiliza. Sasa hii hapa ni ambayo nimechapa kama kakinogesho fulani. Sikia kanavyo sound. Hiyo tunaweza tukaipunguza pia sauti. So sorry. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaongeza kitu kingine ambacho inaweza ikawa kama strings ama kitu chochote tu ambacho la mradi kiingiliane kwenye mziki. Acha tutumie Purity kwa ajili ya kutaka kuchagua strings ambayo itakuwa ni nzuri. Acha kwanza tutumie hiyo, alafu tutalipress kama tukisikia haikai poa. Kwa kitu cha kwanza nitakachokifanya nitasikiliza, alafu na kisha una quantize ili uweze kukaa poa. Hizi nitazidabu mara mbili ili ziweze kunipatia sound iliyo nzuri. Alafu nitaikopi tena, alafu nitaikopi tena. Okay, copy unaweza bonyeza control alafu B. Kwa hiyo itakupatia urahisi wa kukopi kazi yako vizuri. Nitaikopi tena. Kwa hiyo hii hapa nitahitaji niiweke kwenye mixer, nitaiweke kwenye track namba 13, alafu baadaye nitaipunguza kidogo sauti ili kasikele. Kwa hiyo tukisikiliza vizuri itatoka hapa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana watazamaji ambao mmefuatilia kipindi hiki kutoka mwanzo hadi mwisho. Naombeni tafadhali ndugu zangu, subscribe, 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 like, comment, na hiyo itakuwa inanipa nguvu sana kwenye madarasa yangu ya YouTube. Kwa hiyo hebu tusikilize wakati huo.